Majira ya saa 7:17 tulipokea taarifa za tukio la moto kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kwa jina la Margaret Ulio. Margaret Ulio alitueleza kuwepo kwa tukio la moto katika shule ya sekondari ya Kiislamu ya wasichana inayoitwa Kaloleni. Kwa hivyo mara moja baada ya kupokea hizi taarifa, kikosi kilichokuwa zamu kilifika eneo la tukio saa 7:32. Kwa hivyo baada ya kufika hapa wakakuta kuna jitihada ambazo zimefanywa na wanafunzi lakini pia na watumishi wa hii shule, na jitihada hizo ziliwezesha kuzima moto huo ambao ulikuwa ukiwaka katika bweni. Kifanya sasa hivi ni kuendelea kufanya uchunguzi wa kina ili kujua nini chanzo cha tukio la moto huu. Kwa hivyo tutakapokuwa tumekamilisha taarifa za kujua chanzo, basi tutajulisha. Ni kweli hii shule sio mara ya kwanza kwa kutokea tukio la moto. Miaka ya nyuma pia lilisha kutokea tukio la moto katika shule hii, na shule hii ilishakaguliwa na tukawapa taarifa ya ukaguzi ya mapendekezo nini cha kufanya, lakini pia tulishatoa elimu katika shule hii kwa wanafunzi waliokuwepo, lakini pia na watumishi wa shule hii. Kwa hivyo elimu ilishatolewa, lakini kujirudia rudia kwa matukio katika shule hii ndio kunatupelekea sasa sisi tuingie katika uchunguzi wa kina kujua hasa nini kinapelekea matukio kujirudia katika shule hii. Chanzo cha tukio la moto hili hakina uhusiano wowote na hitilafu ya umeme. Kwa hivyo kuna vyanzo vingine ambavyo tumeweza kuvibaini, tunaendelea navyo kuvichunguza ili kuweza kukamilisha na kujua chanzo hasa cha tukio hili.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mohamed Hussein Migeto, mkuu wa shule ya wasichana ya Kiislamu Kaloleni. Tumepata changamoto ya tukio la moto kwa bweni katika hili bweni la Maka, chumba namba 3 kimeathirika zaidi. Mali ambazo zimeharibika ni mabegi ya watoto pamoja na magodoro ya watoto pamoja na hiyo singboard ambayo tulioibomoa kwa ajili ya kuzuia huo moto usiendelee kula sehemu nyingine.
Sisi ndo athirika wa hichi chumba. Tulikuwa shule, tulikuwa muda wa kwenda lunch umefika, tukawa tunasikia moto moto, ndo tukaja huku tunaangalia ni chumba chetu, hatujui nini chanzo, ndo hali kama hivi mnavyoiona, ndo chumba chetu tumekuta hivi. Yaani vitu vya umeme hatutumii kitu cha umeme. Sisi hapa kitu cha umeme tunachotumia labda taa.
Na asubuhi tulikiacha kisafi tu, tukatoka asubuhi kuswali, tukaenda msikitini, hapo asubuhi tukaenda darasani. Yaani tunarudi sasa hivi kutoka darasani kwenda msikitini ndio tunasikia moto, lakini hatujui chanzo.